Ulishawahi jiuliza kati ya filamu ambayo wewe huitazama ndani ya lisali moja, saa moja na nusu ama zaidi, haswa kwa wale wapenzi wa series ambao hutumia takriban siku kadhaa kuitazama series moja mpaka ukaimaliza? Nyuma ya pazia, unadhani series hiyo ama filamu hiyo hutumia muda gani kutengenezwa mpaka ikakamilika na mwisho wa siku ikakufikia wewe mtazamaji wa mwisho? Siku ya leo ningeomba nikusogezee orodha ya filamu kadhaa ambazo zilitumia muda mrefu zaidi katika utengenezwaji mpaka zikakamilika na mwisho wa siku zikakufikia wewe mtazamaji wa mwisho. Mimi naitwa Abubakar Kizamba, naomba tuungane pamoja. Filamu ya kwanza ni The Four. Hii ni ya mwaka 2006. Ni filamu ambayo ilitumia muda mrefu katika utengenezwaji mpaka kukamilika, kwani The Four ilitumia takriban miaka 4 ya utengenezwaji mpaka ikaingia sokoni chini ya muongozaji Tarsem Sides. Gharama kubwa iliyokuwa ikihitajika pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikihitajika katika filamu hii ni moja ya sababu ambayo ilipelekea The Four kutumia muda wote huo takriban miaka 4 mpaka ikaingia sokoni, kwani The Four ilitumia takriban nchi 20 ikiwa ni kama location ambazo zilikuwa zikihitajika. Hapa namaanisha kutoka nchi moja kutafuta location hii kwenda nchi nyingine kutafuta location nyingine mpaka zitimie nchi 20 na hatimaye kazi ikaweza kukamilika. Bajeti iliyotumika katika filamu hii ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 30, ikiwa ni zaidi ya bilioni 69 za Kitanzania. Na ilipofika Septemba 9 mwaka 2006, The Four iliweza kuachiwa sokoni na 2008 iliweza kuachiwa katika kumbi za kutazama sinema huko nchini Marekani pamoja na Uingereza na kufanikiwa kuingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 3.7 ambazo ni zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania. Tukiachana na The Four ya mwaka 2006, naomba nikupeleke katika Movie 43. Hii ni ya mwaka 2013. Ni kati ya filamu ambayo ilitumia pia muda mrefu katika utengenezwaji mpaka kukamilika. Na maudhui makubwa ambayo yalikuwa yakibebwa katika filamu hii ni uchekeshwaji zaidi. Movie 43 ya mwaka 2013 iliandikwa na waandishi takribani 18 akiwemo Bwana Rock Russo pamoja na Jeremy Sossei, bila kusahau kuongozwa na madirekta ama waongoza filamu takribani 15. Hapa namzungumzia Elizabeth Banks pamoja na Steve Brill na wengineo. Filamu hii bana ilitumia takribani miaka 4 ya utengenezwaji mpaka kukamilika. Sababu mojawapo ambayo ilipelekea Movie 43 ama Movie 43 kutumia muda wote huo miaka 4 ya utengenezwaji mpaka ikakamilika ni idadi kubwa ya mastaa ama waigizaji wakubwa katika filamu hii, kwani ilihusisha takribani wahusika wakuu, mastaa wakubwa wa filamu 29. Hivyo waongozaji wa filamu hii walipata changamoto ya kuendana sawa na ratiba za mastaa hawa katika filamu hii, kwani kila star ambaye alikuwa akihitajika kushuti baadhi ya vipande vyake alikuwa anaingiliwa na baadhi ya ratiba binafsi. Kama ambavyo unafahamu, waigizaji wakubwa ni watu ambao wanakwenda kwa mipangilio na wanakwenda kulingana na ratiba za kazi zao. Lakini haikuishia hapo, na hilo swala halikumpa changamoto au halikuwapa changamoto directors wa filamu hii ambao nilikufahamisha hapo, takriban directors 15, bila kusahau wale waandishi 18. Lakini idadi hiyo ya mastaa wakubwa kuwepo katika filamu hii, idadi ya takribani mastaa 29, pamoja na changamoto hiyo ya baadhi ya ratiba zao binafsi, haikuwakatisha tamaa waongozaji wa filamu hii niliyokufahamisha hapo awali, takriban waongozaji 15 akiwemo Elizabeth Banks pamoja na Steve Brill. Hatimaye filamu hii iliweza kuachiwa mwaka 2013. Ni kati ya filamu ambayo ilitumia bajeti ya dola za Kimarekani milioni 6, ikiwa ni takribani bilioni 13 za Kitanzania. Na baada ya kuingia sokoni ilifanikiwa kurudisha kiwango cha dola za Kimarekani milioni 32.4, ikiwa ni zaidi ya bilioni 74 za Kitanzania. Unaweza ukashangaa the way ambavyo madirekta wakubwa wanavyowekeza pesa katika filamu bila ya kujali faida au hasara. Kinachoangaliwa hapa ni kazi nzuri, na kazi nzuri siku zote huenda kujilipa huko inapoingia sokoni. Unapata kuona Wanawekeza kiasi cha pesa kubwa katika utengenezaji wa filamu na hatimaye wanarudisha kiwango kikubwa zaidi kutoka dola za Kimarekani milioni 6, zaidi ya bilioni 13 za Kitanzania, mpaka dola za Kimarekani milioni 32.4 ambazo ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Lakini tukiachana na Movie 43 ya mwaka 2013, kwako wewe mpenzi wa filamu, naomba nikupeleke katika filamu ya mwaka 2009. Hapa naizungumzia Avatar iliyoongozwa naye James Cameron. Avatar ni kati ya filamu ambazo ilikuwa ni filamu pendwa zaidi. Baadhi ya watu waliweza kuifuatilia, kila mmoja alikuwa akisikia filamu hii kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ndani ya filamu hii. Iliweza kuwavutia wapenzi na wafuatiliaji wa filamu kuitazama filamu hii. Hata mimi mwenyewe pia nilipata muda wa kuipitia vilivyo filamu hii na nilipendezwa nayo. Filamu hii ilitoka mwaka 2009, lakini ni kati ya filamu ambayo ilitumia muda mrefu zaidi katika utengenezwaji. Na Bwana James Cameron katika filamu hii alijaribu kutuonesha muonekano wa maisha ya mwanadamu pamoja na ukuaji wa teknolojia katika karne ya 22. Hivyo baadhi ya mahitaji ambayo yalikuwa yakihitajika katika filamu hii ni teknolojia ambayo Bwana James Cameron alikuwa akihitaji kwa kiasi kikubwa ili kuonyesha ule uhalisia ambao filamu ilikuwa ikihitaji. Kutokana na mambo hayo yote, James Cameron alilazimika kusubiri ile teknolojia ambayo alikuwa akihitaji katika filamu hii. Na hatimaye ilipofika mwaka 2009, filamu hii iliweza kuachiwa. Avatar ilitumia takribani dola za Kimarekani milioni 237. Hii ilikuwa ni kama bajeti ya filamu hii mwanzo mpaka mwisho, pamoja na mambo yote hayo ikiwa ni zaidi ya bilioni 460. Na baada ya kuingia sokoni, Avatar iliweza kurudisha kiwango cha dola za Kimarekani bilioni 2.79, ikiwa ni zaidi ya trilioni 4 za Kitanzania. Jambo moja sijakujuza kuhusiana na Avatar, nikufahamisha hapo awali, nitakudokeza kwa uchache orodha ya filamu ambazo zilitumia muda mrefu zaidi katika utengenezwaji. Mbali na gharama ambazo zilitumika katika Avatar, Avatar bana ilitumia takribani miaka 10 ya utengenezwaji. Unaweza ukapiga hesabu hapo, mwaka 2009 ilikuwa ni mwaka wa kuachiwa filamu hii sokoni pamoja na kumbi za kutazama sinema. Hivyo mwaka mmoja nyuma, uhesabu mpaka miaka 9 ndio muda ambao ulitumika kutengenezwa kwa filamu hii Avatar chini ya kwake director James Cameron. Naomba nikupeleke moja kwa moja mwaka 1930. Hapa naenda kuizungumzia Hell's Angels. Hii ni filamu ya Kimarekani ambayo ilibeba maudhui fulani hivi ya kihistoria, haswa vita kutoka mataifa ambayo yalikuwa yakijitegemea. Hapa nazungumzia mataifa vamizi katika mataifa ambayo tayari ilikuwa yakijitegemea. Ni kati ya filamu ambayo imebeba historia ya kivita katika miaka ya 1900. Filamu hii iliweza kuongozwa naye director Howard Hughes na ilitumia takriban miaka 3 ya utengenezwaji mpaka ikakamilika. Director wa filamu hii bana, alichokihitaji kikubwa zaidi ni kutunza historia ambayo ilikuwa imebebwa katika filamu hii. Hivyo ilimlazimu kwa kiasi kikubwa kuifanya kazi yake kwa utaratibu na kwa umakini zaidi. Lakini naomba ufahamu pia, katika miaka hiyo ya 1900 teknolojia ilikuwa bado ni ndogo, haswa katika taaluma hii ya utengenezaji wa filamu. Wakati huo baadhi ya filamu zilikuwa zikishutiwa pasina kuwa na rangi na baadhi ya vipande vilikuwa vikishutiwa pasina kuwa na sauti. Hivyo ni kati ya kazi ambayo director alijitahidi kadri awezavyo kuitengeneza kazi hii iweze kuwa ni pendwa zaidi na iweze kufikia vile viwango ambavyo alivyokuwa akivihitaji. Sasa sababu ambayo ilipelekea kazi hii ikatumia muda wote huo takriban miaka 13, ilipofika katikati mwa miaka hiyo ambapo director filamu hii alikuwa akitengeneza filamu hii, naizungumzia Hell's Angels, teknolojia ya sauti pamoja na rangi katika baadhi ya picha ilikuwa imeanza kugunduliwa. Hivyo director filamu hii, kama nilivyokufahamisha hapo awali, kutaka kazi yake iwe nzuri zaidi, alilazimika kurudia tena baadhi ya vipande ambavyo tayari alikuwa ameshavitengeneza na kuviweka katika mfumo wa sauti kulingana na teknolojia ambayo ilikuwa imevumbuliwa katikati mwa miaka hiyo. Ilikuwa ni sawa na zawadi kubwa kumdondokea mtu ambaye alikuwa na uchu wa zawadi. Hapa nazungumzia Bwana Howard Hughes alikuwa na hamu ya kuitengeneza filamu yake iwe katika viwango vile ambavyo vingempendeza yeye pamoja na vizazi vijavyo, kwa sababu Hell's Angels ni kati ya filamu ambayo ilikuwa imebeba historia fulani hivi ya kivita kutoka mataifa ambayo yalikuwa ni vamizi kwenye mataifa ambayo tayari yalikuwa yakijitegemea. Mbali na yote, Hell's Angels ilitumia takriban dola za Kimarekani milioni 2.8, ikiwa ni bajeti kubwa mwanzo wa kazi mpaka mwisho wa kazi. Na baada ya kuingia sokoni, filamu hii bana iliweza kurudisha kiwango cha dola za Kimarekani milioni 2.5, ikiwa ni zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania. Ni kati ya filamu ambayo yaonekana haikufanya vizuri zaidi sokoni, lakini ni filamu ambayo inakumbukwa kwa kutunza historia ya wakati huo, na ni filamu ambayo ilitumia bajeti kubwa zaidi katika utengenezwaji kwa miaka hiyo ya mwaka 1900. Bila ya kukuchosha zaidi, naomba nikupeleke mwaka 2012. Hapa naenda kuizungumzia filamu kutoka huko nchini Uingereza, Everyday, chini ya mwandishi Lawrence Coryat pamoja na muongoza filamu Michael Winterbottom, ambaye pia naye alishiriki katika uandishi wa filamu hii. Filamu hii bana, maudhui yake ilikuwa ni kuhusiana na biashara ya usafirishaji wa madawa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambapo muhusika mkuu katika filamu hii anayefahamika kama John Simm, na alitumia jina la Lan katika filamu hii, aliweza kuitendea haki sini yake ama aliweza kuitendea haki filamu hii mwanzo mpaka mwisho. Lakini kutokana na biashara hiyo ya usafirishaji wa madawa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mhusika mkuu hapa anamzungumzia Bwana John Simm ambaye alitumia jina la Lan katika filamu hii na alitendea haki nafasi yake. Mwisho wa siku alitakiwa kutumikia kifungo, yani kupelekwa gerezani kutumikia kifungo kutokana na biashara hiyo. Sasa hicho kitendo cha yeye kwenda gerezani ilikuwa ni moja ya sababu ambayo ilipelekea filamu hii kutumia muda mrefu katika utengenezwaji, kwani director wa filamu hii alilazimika kumtengenezea mazingira ya kutosha Bwana Lan kufanana na yale mazingira ya gerezani. Hivyo ililazimika yeye apatiwe muda wa kuendana na yale mazingira ya gerezani, kulizoea gereza ambalo alikuwa akitajika kwenda kushuti na vitu vingine hivyo, ikiwemo na yale mabadiliko ya muonekano kufanania na yale mazingira ya gerezani. Everyday ya mwaka 2012 ilitumia takriban miaka 5 ya utengenezwaji, yani kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2011, na ilipofika mwaka 2012 iliweza kuachiwa sokoni. Tukiachana na hiyo, naomba nikupeleke namba 6. Hapa naenda kuizungumzia filamu iliyoachiwa mwaka 2014, Boyhood. Ni kati ya filamu ya Kimarekani iliyotumia muda mrefu zaidi katika utengenezwaji, na maudhui makubwa yaliyobebwa katika filamu hii ni maisha ya mtoto mdogo pamoja na ukuaji wake. Changamoto ambazo anazozipitia hapa ndio ujumbe mkubwa ambao ulibebwa katika filamu hii. The Boyhood ilikuwa chini ya mwongozaji Richard Linklater na ilitumia takriban miaka 12 ya shooting, miaka 12 ya utengenezwaji, yani kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2013. Kama nilivyokufahamisha, filamu hii maudhui makubwa yaliyokuwa yamebebwa katika Boyhood ilikuwa ni ukuaji wa huyu kijana pamoja na changamoto kadhaa ambazo alizokuwa akizipitia hapa za kifamilia pamoja na mambo mengineyo. Hivyo director wa filamu hii wakati anashoot filamu hii alilazimika kutoa muda wa kutosha kwa muhusika mkuu anayefahamika kama Mason Evans Jr. aliyetumia jina la Coltrane katika filamu hii kuendana na umri wake kuanzia miaka 6 mpaka miaka 18. Hivyo kadri alivyokuwa anaendelea kukua kijana huyu, na ndivyo filamu ilivyoendelea kushutiwa. Nadhani watu wa filamu mnaweza kuelewa ama kupata picha kinachozungumziwa hapa ni kipi zaidi. Director wa filamu hii aliweza kuendana na ukuaji wa kijana huyu, yani kuanzia miaka 6 mpaka miaka 18. Ni filamu ambayo ilikuwa ikizungumzia zaidi muonekano na mazingira mengine na ukuaji wa kijana huyo niliyokufahamisha, Bwana Mason Evans Jr. aliyetumia jina la Coltrane. Boyhood pia ni filamu ambayo ilianza kushutiwa bila ya kumaliza baadhi ya skripti zake. Hapa nazungumzia wakati wanaanza kushuti, kuna baadhi ya skripti ambazo zilikuwa bado hazijakamilika, lakini kwa sababu ilikuwa ni Filamu endelevu wakati wa kushutiwa, na ndivyo ambavyo baadhi ya script ziliendelea kuandikwa kadri ambavyo waliendelea kushuti filamu hii. Nimekufahamisha kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2013 kwa kijana huyo ambaye alikuwa na miaka 6 mpaka alipotimiza miaka 18. Kwa hiyo miaka yote hapa katikati filamu hii iliendelea kushutiwa na director huyo Richard Linklater. Boyhood ilitumia dola za Kimarekani milioni 4 ikiwa ni takribani zaidi ya bilioni 9 za Kitanzania. Hii ikiwa ni bajeti kubwa ya mwanzo wa kazi mpaka mwisho wa kazi. Na baada ya kuingia sokoni, Boyhood ilifanikiwa kurudisha kiwango cha dola za Kimarekani milioni 57.3 ikiwa ni zaidi ya bilioni 132 za Kitanzania. Haya ni mambo ya uwekezaji bwana, wala usishangae muda unaotumika katika kushuti filamu pamoja na gharama. Watu wanaangalia kutengeneza kazi nzuri, na kazi nzuri siku zote hujiuza sokoni. Hapo tulikuwa namba 6 katika filamu inayofahamika kama Boyhood iliyoachiwa mwaka 2014. Nikitoka hapo naomba nikupeleke filamu nyingine ya mwaka 1972. Hapa anaizungumzia filamu ya Kihindi inayofahamika kama Pakeezah, iliyoandikwa na kuongozwa naye mwongozaji Kamar Amrohi, na wahusika wakuu katika filamu hii ni pamoja na Meena Kumar, Raj Kumar, Ashok Kumar, Nadira pamoja na Veena. Filamu hii bana ilitumia muda mrefu zaidi katika utengenezwaji, na baadhi ya changamoto ambazo zilipelekea filamu hii kutumia muda mrefu zinaweza zikakufurahisha nawe pia. Naomba tuungane pamoja uweze kujua ni changamoto zipi ambazo zilipelekea filamu hii ikatumia muda mrefu, takriban miaka 16 ya utengenezwaji mpaka ikaingia sokoni. Hapa nazungumzia mwaka 1956 mpaka mwaka 1972 ambapo ndipo iliachiwa sokoni. Sasa moja ya sababu ambazo zilipelekea filamu hii kuchelewa kuingia sokoni ni tofauti za kimahusiano bana kati ya muongozaji wa filamu hii Bwana Kamar Amrohi pamoja na muhusika mkuu wa filamu hii Bibi Meena Kumar. Kwani wawili hawa nje na kazi walikuwa na mahusiano ya mke pamoja na mume, yani Bwana Kamar Amrohi pamoja na Bibi Meena Kumar nje na kazi walikuwa ni mtu na mke wake. Hivyo director mkuu huyu Kamar Amrohi alitaka kazi hii iwe ni kazi ya kipekee kwa mke wake, iwe ni kama zawadi, iwe ni historia ama kumbukumbu pekee kwa mke wake. Hivyo alilazimika kuwekeza nguvu kubwa sana katika utengenezwaji wa filamu hii kwa kufuata protokali zote zile ambazo zilikuwa zikihitajika bila kujali muda ambao atakaotumia. Tunajua tena kipenda choroo bana. Lakini ilipofika mwaka 1964 matarajio hayo ama nguvu kubwa hiyo ya director mkuu wa filamu hii Pakeezah ya mwaka 1972, hapa namzungumzia Bwana Kamar Amrohi, nguvu yake kubwa na matarajio yake yalitaka kupotelea kusikojulikana, kwani wawili hawa walitengana na utengano wao uliweza kuathiri kazi. Kama ambavyo unafahamu, ukichanganya mapenzi na kazi siku zote kitakachofuata kwako wewe ni hasara tupu, na ndivyo ambavyo ilivyoikumba filamu hii Pakeezah ya mwaka 1972. Kwani baada ya wawili hawa kutengana, shughuli nzima ya utengenezwaji wa filamu ilisimama takribani kwa miaka 5 mpaka pale baadhi ya waigizaji wengine ambao walikuwa katika filamu hii, namzungumzia Nargis pamoja na Sunil Dutt, walipoamua kuwatafuta wawili hawa, director na mhusika mkuu wa filamu hii Bibi Meena Kumar, kuwaweka chini na kuzungumza nao na kuwataka watu hawa wapatane na hivyo waweze kurudi katika kazi. Na ikumbukwe walipotengana watu hawa, kuna baadhi ya vipande ilikuwa tayari imeshakamilika, ni kazi ambayo ilikuwa imeshafanyika nusu, hivyo nusu yake ilikuwa bado haijakamilika. Watu hawa katikati wakawa wametengana, hivyo ilitumika busara kubwa sana kwa waigizaji wengine hawa ambao nao walikuwa wakihusika katika filamu hii. Nikufahamisha hapo Bwana Nargis pamoja na Sunil Dutt kuwaweka chini wawili hawa, director pamoja na muhusika mkuu Bibi Meena Kumar, kuweza kuifanikisha kazi. Na hatimaye Kamar Amrohi akiwa kama director wa filamu hii aliweza kurejesha nafsi yake na kurudi kazini na kuifanya kazi ipasavyo, na ilipofika mwaka 1972 kazi hii iliweza kuachiwa sokoni. Na kwa uzuri zaidi filamu hii iliweza kupokelewa kwa wale wapenzi wa filamu za Kihindi kuanzia nchini kwao huko mpaka nje ya India.
Filamu ya nane siku hii ya leo katika orodha ya filamu ambazo zilitumia muda mrefu zaidi katika utengenezwaji mpaka kukamilika na kukufikia wewe mtazamaji wa mwisho ni Apocalypse Now ya mwaka 1979. Ni filamu ya Kimarekani iliyokuwa na maudhui pia ya kivita ambayo iliongozwa na director Francis Ford Coppola aliyeshuti filamu hii uko nchini Vietnam katika sehemu inayofahamika kama Cambodia. Apocalypse Now ni kati ya filamu ambayo ilitumia muda mrefu pia katika utengenezwaji, kwani ilitumia takriban miaka 4 mpaka kuingia sokoni. Na baadhi ya sababu ama changamoto zilizopelekea filamu hii kutumia muda wote huo miaka 4 mpaka kuingia sokoni ni pamoja na mmoja wa wahusika wakuu katika filamu hii, Bwana Martin Sheen, alipatwa na mshituko wa moyo wakiwa location, kitu ambacho hakikutegemewa na mtu yoyote. Hivyo director wa filamu hii alilazimika kumpatia muda wa kutosha Bwana Martin Sheen mpaka kurecover na baadaye kurudi katika hali yake na kuja kuendelea na kazi katika baadhi ya sini zake. Lakini haikuishia hapo. Sababu nyingine ni mapuuza ya mshiriki mwingine ambaye naye alikuwa ni mhusika mkuu katika filamu hii, ambaye alionekana kutozingatia vyema cast yake. Kama ambavyo wanafahamu directors wakubwa katika filamu tofauti tofauti, hakuna kitu ambacho wanakijali zaidi muonekano wa mtu kulingana na nafasi yake. Kama ulikuwa ni mwembamba utatengenezwa zaidi mpaka upate mwili ule ambao unahitajika katika filamu, na hata kama ulikuwa na mwili mkubwa basi utatengenezwa vile ambavyo inahitajika katika filamu na uweze kufikia kile kiwango ambacho alichokuwa kikihitaji director wa filamu hii. Sasa mhusika mwingine ambaye alionekana kuwa na mapuuza katika filamu hii Apocalypse Now ya mwaka 1979 ni Marlon Brando. Jamaa wakati anahitajika kushuti baadhi ya vipande vyake aligundulika kuwa tayari ana uzito mkubwa, kitu ambacho kilibadili muonekano ule ambao director wa filamu hii alikuwa akiuhitaji. Hivyo ililazimika Bwana Marlon Brando kupewa muda wa kutosha tena kutengeneza ule mwili ambao ulikuwa ukihitajika hapo awali na director wa filamu hii, na baadaye kurudi tena kuitekeleza kazi hii. Kumbuka mambo yote hayo yalikuwa yakitokea kabineti nzima ikiwa location huko Vietnam, sehemu ambayo inayofahamika kama Cambodia, na pamoja na baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vikihitajika. Sasa kutokana na muda wote huo ikazuka sababu nyingine pia ambayo ilikuwa ni changamoto nyingine kwa director huyu, kwani kuna baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa eneo hilo viliweza kuharibika kutokana na kutoendana na mazingira. Yaani vifaa hivyo viliweza kuwekwa katika mazingira yasiyokuwa rafiki. Kama ambavyo unafahamu, vifaa vinavyotumia umeme, wanasema electronic device, kwa kiasi kikubwa huwa zinahitaji uangalizi mkubwa na huwa zinahitaji mazingira ambayo yanafanana na hivyo vifaa. Sasa changamoto kadhaa ambazo zilikuwa zikijitokeza, hivi vifaa hawakuweza kuvitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ama kuvirudisha katika yale mazingira ambayo yalikuwa yakiendana na vifaa hivyo. Waliweza kuvihifadhi katika mazingira hayo hayo huko Cambodia nchini Vietnam. Sasa kutokana na mazingira hayo, baadhi ya vifaa havikuweza kumudu mazingira na baadaye kuharibika. Hivyo director wa filamu hii alilazimika kuongeza kiwango cha pesa, kuongeza muda tena wa kutafuta vifaa ambavyo vilikuwa vimeharibika kwa ajili ya kuikamilisha kazi yake. Tunachojifunza hapa ni kutokukata tamaa katika kile ambacho wewe unakipenda. Kama nilivyokufahamisha hapo awali, filamu hii ilitumia miaka 4 zaidi ya utengenezwaji mpaka kukamilika, na hizo zilikuwa ni moja ya changamoto zilizomkumba director wa filamu hii. Hapa namzungumzia Francis Ford Coppola. Filamu hii bana ilitumia bajeti ya dola za Kimarekani milioni 31, ikiwa ni zaidi ya bilioni 71 za Kitanzania. Na mbali na changamoto zote hizo, baada ya kuingia sokoni, filamu hii iliweza kurudisha kiwango cha dola za Kimarekani milioni 150, ikiwa ni zaidi ya bilioni 347 za Kitanzania. Wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu, mchumia juani siku zote hulia kimvulini. Maneno haya tunaweza kuyaona yakithibitika kwake director Francis Ford Coppola aliyekutana na changamoto kadhaa katika kutengeneza filamu hii, lakini baadaye aliweza kurudisha kiwango kikubwa cha.
Cha fedha dola za Kimarekani milioni 150, ikiwa ni zaidi ya bilioni 347 za Kitanzania. Naomba nikupeleke katika filamu nyingine ya mwaka 1977 ikiwa ni namba 9 katika orodha ya filamu zilizotumia muda mrefu katika utengenezwaji mpaka kukamilika. Hapa naizungumzia Eraserhead, filamu iliyoachiwa mwaka huu 1977. Ni filamu kutoka huko nchini Marekani na ni kati ya zile filamu za kutisha, wanasema horror movie. Hapa nadhani wapenzi wa filamu na wafuatiliaji wa filamu wanaelewa tunaposema horror movie. Ni kati ya filamu ambazo zinakuwa na baadhi ya vipande ambavyo vinakuwa vya kutisha zaidi, yani maudhui yake kwa kiasi kikubwa inakuwa ni ya kutisha. Kuna baadhi ya wafuatiliaji wa filamu huwa wapendi kutazama filamu hizi nyakati za usiku, lakini kuna wengine huwa wanajikaza na kutazama filamu hii, haswa wale ambao wanapenda zaidi filamu hizi za kutisha. Ni kati ya filamu maarufu kwake director David Lynch, kwani ni filamu ambayo ilileta mabadiliko makubwa katika tasnia ya filamu za kutisha, haswa katika wakati huo wa mwaka 1974, na iliweza kuandikwa na director huyo huyo David Lynch. Namaanisha mwandishi na mwongozaji wa filamu hii Eraserhead alikuwa ni bwana David Lynch. Filamu hii bana ilitumia takribani miaka 5 ya utengenezwaji mpaka kuingia sokoni, yani mwaka 1974. Na moja ya sababu ambazo zilipelekea filamu hii kutumia muda wote huo takribani miaka 5, jambo la kwanza ilikuwa ni bajeti. Bajeti iliyokuwa ikihitajika katika filamu hii ilikuwa ni kubwa kidogo, haswa kwa director huyu, na naomba ifahamike Bwana David Lynch wakati anashuti filamu hii alikuwa ni kama mwanafunzi tu, yani ilikuwa ni katika kazi ambazo alikuwa akizifanya, bado hajawa na uzoefu mkubwa zaidi, wala hakuwa na umaarufu mkubwa katika tasnia hiyo ya uongozaji wa filamu. Hivyo baadhi ya bajeti ambayo ilikuwa ikihitajika katika filamu hii alilazimika kuitoa mfukoni kwake na kuchangiwa na baadhi ya rafiki zake ili kuweza kuikamilisha kazi hii. Hivyo alilazimika kuituliza akili yake vile ipasavyo kuitengeneza filamu hii. Na kama nilivyokufahamisha hapo, swala la bajeti ilikuwa ni changamoto pia, kwani hakupata wawekezaji wakubwa ambao waliweza kuamini kazi yake. Hivyo baadhi ya rafiki zake walilazimika kumchangia pesa kuweza kuikamilisha kazi hii, na pesa kadhaa iliweza kutoka katika mfuko wake. Na haikuishia hapo. Chuo ambacho alichosoma Bwana David Lynch kinachofahamika kama American Film Institute AFI cha uko mjini California nchini Marekani, nacho kilijitokeza kumpa backup ya kutosha Bwana David Lynch katika swala la production, na hatimaye filamu hii iliweza kutengenezwa na kukamilika. Bajeti kuu ya filamu hii haikuwekwa wazi, lakini mauzo ya filamu hii yaliweza kufikia kiwango cha dola za Kimarekani milioni 7, ikiwa ni zaidi ya bilioni 16 za Kitanzania, na ni moja ya kazi inayosifiwa zaidi. Kama nilivyokufahamisha hapo awali, ilileta mabadiliko makubwa katika tasnia ya filamu za kutisha na iliweza kumtambulisha vile ipasavyo Bwana David Lynch, director wa filamu hii katika tasnia ya uongozaji wa filamu. Naomba tukamilishe listi yetu siku hii ya leo. Hapa naenda kuizungumzia filamu iliyotoka mwaka 1993, The Thief and the Cobra. Hii ni animation film iliyokuwa chini ya kwake director Richard Williams. Ni filamu iliyotumia muda mrefu zaidi katika utengenezwaji mpaka kukamilika na hatimaye ikaingia sokoni, kwani The Thief and the Cobra ya mwaka 1993 ilitumia takriban miaka 28. Jaribu kuvuta picha miaka 28, na ilikuwa ni animation film. Naposema animation film ni zile filamu ambazo zinakuwa na stori nzuri ndani yake, lakini muonekano wake unakuwa ni picha ya katuni. Siku hizi wengi wanapenda kuzifuatilia sana filamu hizi kwa sababu ni filamu ambazo muonekano wake ni wa katuni, lakini stori inayokuwa ndani yake inakuwa ni stori ya kuburudisha pamoja na kuelimisha. Sasa The Thief and the Cobra ilitumia takribani miaka 28. Sasa moja ya sababu ambazo zilipelekea filamu hii The Thief and the Cobra kutumia muda mrefu takribani miaka 28 ya utengenezwaji mpaka kukamilika Ni swala la bajeti, kwani filamu hii ilikuwa ikihitaji bajeti kubwa zaidi. Sasa director Richard William aliona ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo hakuweza kuifanikisha kwa wakati huo, hivyo ilimlazimu kuiweka kando kwanza filamu hii na kufanya kazi nyingine ambayo huenda ikamrejeshea kile kiwango cha pesa ambacho alichokuwa akikihitaji. Lakini kutokana na uzuri wa kazi, kutokana na ukubwa kidogo wa director huyu, yaliweza kujitokeza makampuni mengine ambayo yalivaa viatu vyake na kuamua kuiwekea pesa za kutosha filamu hii na kutengenezwa na hatimaye kuingia sokoni. Hapa nawazungumzia Warner Bros pamoja na Arad Film Maker. Haya ni moja ya makampuni ambayo yaliwekeza kiwango cha pesa katika filamu hii na baadaye kazi hii iliweza kutengenezwa na mwisho wa siku kuachiwa. Bajeti iliyotumika katika filamu hii ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 28, lakini mapato yake baada ya kuingia sokoni hayakuweza kuwekwa wazi, ijapokuwa yasemekana filamu hii haikufanya vizuri baada ya kuingia sokoni. Na hiyo ilikuwa ni filamu ya mwisho katika orodha ya filamu kwa siku hii ya leo ambazo ziliweza kushutiwa kwa muda mrefu zaidi mpaka kuingia sokoni. Ili uendelee kupata makala kama hizi kutoka hapa Ananias Edgar TV, usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza kialama cha kengele hicho, bila kusahau kutia komenti yako ambayo baadaye tutaipitia kurekebisha pale ambapo pamekosewa. Mwandishi na msimuliaji wa makala hii siku hii ya leo ni mimi Abubakar Kizamba.